Huyo ambaye aliuliwa na wananchi wa Murieti wakimuhusishanisha kwamba ndo huyo Teleza. Je, wamefanya uchunguzi wakajua huyo ndo Teleza?
Ye alivyonijibu kwamba kuhusiana na hilo swala nilimuuliza kweli, akasema bado jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Nikamuuliza kwamba aliyefanya uhalifu kule Murieti sasa ni nani? Akasema bado hajagundulika ni nani.
Kwani kamanda si tunaye hapa hivi? Kamanda, ili swala la Teleza likoje na huyu mtu aliyeuliwa hii issue ikoje?
Labda kwanza nianze na moja kutoka hapo Mega. Hilo jina kwamba kuna mtu anaitwa Teleza kwanza pia nalo ni jambo ambalo ni geni pia, kwa maana kwamba linaweza ikawa limetokea, lakini inaweza ikawa ni tunaita ni jambo la kufikirika zaidi. Yaani kama miaka ya nyuma utakumbuka tulikuwa na watu wanasema nyonya damu, ukiona gari la Msalaba Mwekundu linapita kutoa msaada unasema nyonya damu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia kuna mtu anaitwa Teleza, kwangu mimi na kwa upande wa jeshi, ila tunasema inaweza ikawa mbinu ya wahalifu kufanya uhalifu kwa namna fulani ya uhalifu. Natolea mfano mdogo. Kwa mfano kama kuna wahalifu wakati mwingine wanatumia jeki kuvunja kuingia kwenye madirisha. Sasa hatuwezi kumuita mhalifu kwamba kuna mtu anaitwa jeki, hapana. Na tunasema kuna uhalifu wa kutumia jeki. Kwa hiyo inaweza ikawa ni aina ya uhalifu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba kwa mtu anaitwa jina la Teleza hatuna, ingawaje kunaweza kuwa na uhalifu wa kutumia mbinu ya kuvunja kwa kutumia namna mbalimbali. Labda nifafanue hilo. Lakini la pili iliyosema tuna taarifa tu ya mtu mmoja alishambuliwa na timu bado inaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kwa sasa siko kwenye nafasi nzuri ya kuelezea, lakini kuna uchunguzi unaendelea kuweza kujua hasa ni nini kilichojiri mpaka wale watu waliochukua sheria mkononi kuweza kumpiga na mawe na kumsababishia majeraha na hatimaye baadaye kifo. Taarifa tulizozipata tu za awali kwamba kuna mwananchi alishambuliwa na watu waliochukua sheria mkononi. Sasa kwa sababu alijeruhiwa sana na mpaka taarifa kupitia kwa askari kata yetu zinafika na kwenda kuchukuliwa, hakuwa kwenye nafasi ya kuweza naye kujieleza. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu tunawahoji ili kuweza kujua hasa nini kilichojiri.
We are the number one 92.9 Mega FM.